Shemeji, nafikiri ujio wangu una taarifa, si ndio? Maana
Ujio gani shemeji?
yaani kwamba leo nitakuja hapa nyumbani kwako, nafikiri taarifa unazo.
Ndio, taarifa nayo.
Sawa. Sasa sina mengi na wala sina jipya, isipokuwa tu kilichonileta hapa ni kile ambacho ulimtuma mdogo wako alichokuja kunieleza kule nyumbani. Nilimwambia mdogo wako na sasa nimekuja mwenyewe kwako wewe shemeji. Tafadhali shemeji, ninakuomba sawa, msije mkatoa ile mimba.
Nasemaje shemeji?
Nasema hivi, Joyce asitoe ile mimba.
Sababu?
Aha. Aha. Sawa, ninaweza nikakueleza kwamba ni kwa nini, lakini kwa sasa muda bado, kwani muda utakapofikia nyinyi wenyewe tu mtaona kwamba ni kwa nini leo hii nilisema kwamba mimba isitolewe.
Shemeji, sisi tumekuletea wewe taarifa kwa sababu tumekuheshimu. Tulikuwa tunao uwezo wa kumtoa Joy mimba.
Unajua kila kitu kina sheria yake, sawa? Kwa hiyo mimi nimeshika nafasi ya kakaangu, kwa hiyo nitakachokisema mimi ni kama amesema kaka. Kwa hiyo nimesema kwamba Joy mimba isitolewe.
Kwa nini mimba isitolewe? Mimi ndio mamake Joy. Ni lazima mimba itolewe.
Shemeji, nataka nikuulize swali.
Niulize.
Hivi kipindi wewe una ujauzito wa Joy, halafu kaka yangu akakwambia kwamba wewe utoe ule ujauzito, sasa hivi tungekuwa tunazungumza habari za nani?
Hilo sio swali la kuniuliza mimi shemeji yangu. Kaka yako ndo alikuwa anatakiwa niulize mimi hilo swali, sio wewe.
Wewe unajua kaka yangu alipo?
Mimi sijui.
Sasa mimi nimeshika nafasi ya kaka yangu, nikizungumza mimi ni kama amezungumza kaka. Shemeji, nimeshasema kwamba hiyo mimba isitolewe. Kwa nini tunabishana?
Na mimi nazungumza kama mama yake Joyce. Ni lazima Joy atatoa mimba. Tena ikiwa mama yake mzazi.
Sasa nasema hivi, mzigulagamba mmelango kaihima.
Hey, unaniongelesha lugha ambayo hata sijui.
Utaijua tu. Kama kweli wewe ni mwanamke na ni kijike sana unajielewa.
Kwani unanionaje shemeji?
Fanya hicho unachotaka kufanya.
Wewe unanionaje shemeji?
Nasemaje, fanya. Halafu kitakachotokea usije.
Nimemkuta dada Joy, mimba ya ajabu, mimba ya ajabu, mimba ya ajabu, imemkuta dada Joy.
Bwana mama, mimi nimekuja. Mimi nimekuja hapa na jambo.
Si ukae, maanake wewe una mambo marefu. Kaa.
Mama, mimi na hamu hata ya kukaa sasa.
Utakaa. Sasa utaniambia maneno juu juu.
Mama, Mama, mimi bwana na shida. Siku ile nilipomwoa mke wangu ilikuwa ni saa 6 mchana. Nikatoka naye mpaka nyumbani kwangu. Nilipofika nyumbani nikamwambiaje, mke wangu, tusifanye kitu chochote mpaka tuende hospitali kwanza tukapime afya zetu, maana hatujawahi kukutana kimwili wala kwenda kupima afya zetu kabla hatujaoana. Kwa vizuri mama. Kwa mimi nikatoka naye mpaka hospitali. Tukapima vizuri. Majibu yakaja. Yeye ni mzima na mimi ni mzima. Mama, nilifurahi kwa kweli. Nilifurahi. Lakini dokta akaniambia hongera. Hongera gani hiyo? Akaniambia mke wako ni mjamzito. Mbona mama? Na sijawahi kukutana naye kimwili hata mara moja. Na yeye akaniambia hajawahi kukutana na mwanaume yoyote kimwili hata toka amezaliwa hata mara moja. Sasa je, hiyo mimba kaitoa wapi? Hapo ndo kwenye shida.
Makubwa. Ana mimba.
Ana mjamzito mama, ana mimba.
Ni mjamzito. Na wakati hujakutana naye kimwili
toka nimezaliwa.
Sasa mimba hiyo ni upepo, mimba hiyo ya shetani, mambo hiyo sijui inaitwa nini, sijui yule
Mama yake na Yesu.
Mama yake.
Mama, moyo wangu ulilipuka. Nikajiuliza sijawahi kukutana naye kimwili, hiyo mimba imeingiaje? Basi nikatoka naye pale mguu mosi mguu pili mpaka nyumbani.
Kufika nikaanza kumuuliza, haya mwenzangu niambie, hiyo mimba umetoa wapi? Jibu alilonijibu akaniambiaje kwamba hajawahi kukutana na mwanaume toka amezaliwa, lakini ni mjamzito. Sasa je, hiyo mimba imeingia ingiaje? Au sijui ananidanganya yule?
Yule msichana tapeli. Alafu mimi niliona ile familia sio.
Okay.
Mimi nimeiona ile familia sio. Sio. Na vile ukiongea wewe unaongea kama utani. Mimi nachukulia serious. Wewe unachukulia hizi habari kama nyepesi nyepesi, lakini hizi habari ni nzito na za kusikitisha. Usichukulie utani.
Sasa mama wewe
Unajua mimi nimetoa gharama zangu. Unalijua hilo.
fahamu mama. Sasa mama unataka tufanyeje sasa?
Mimi naomba yule msichana aende kwao, umfukuze hapo nyumbani kwako. Na kama ukumfukuza wewe, mimi hapa nitakuja nimtoe.
Mama hapo nimepata jibu. Mama
Nitakuja nimtoe.
hapo tuko pamoja. Yaani bwana mimi nilikuwa najiuliza, anaponiambia hajakutana na mwanaume, hiyo mimba kumbe alikuwa ananidanganya. Ah, mama ngoja niwahi.
Mimi naomba ujumbe mpelekee, nisimkute nyumbani.
Kosa lake lipi? Oh, lipi? Kosa lake lipi? Ewe Mola, eh. Kosa lake lipi? Oh, lipi?
Mjomba, mimi nina ujauzito. Na bora hata ujauzito ungekuwa ni wa mume wangu. Mjomba, mimi tangu mume wangu anioe sijawahi kutembea na mwanaume yoyote. Yaani isitoshe pia mume wangu mwenyewe pia sijawahi kutembea naye. Na sijui mimba ni ya nani mjomba.
Hili tatizo sio dogo, ni kubwa kiasi kwamba mimi mwenyewe pia linanishinda nguvu, na sio kwangu tu, hata kwako na hata kwa mume wako. Yaani kwa yoyote anayekutwa na tatizo kama hili hatulichukulia kama la kawaida.
Ndiyo mjomba.
Ila kwa sababu mimi labda nikuulize swali, binadamu anaweza akapitiwa, wataka kuniapia kwamba hata siku moja kweli?
Mjomba, mimi nakuapia sijawahi mjomba. Sasa mimi nikudanganye nini mjomba? Niamini.
Sawa. Sasa mimi nitakusaidia, nitaenda kila kona, kila sehemu kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa, na imani Mungu atajalia.
Tashukuru sana mjomba.
Mimi nikutoe tu shaka, ila kitu kingine ninachoomba, mume wako anapomkosea, hebu jaribu kumuomba msamaha. Umesikia?
Sawa.
Mimba ya ajabu imemkuta dada Joy, kosa lake lipi?
Nangu naenda wapi?
Ah. Hebu niachie kwanza mkono.
Nangu kuachia.
Aisee mwanamke niachie.
Mimi sikuachia mume wangu.
Moja niachie. Wewe. Wewe, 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 pumbavu. Jinga wewe.
Kosa lake lipi? Oh, lipi? Kosa lake lipi? Ewe Mola, eh. Kosa lake lipi? Oh, lipi? Kosa lake lipi? Ewe Mola, eh. Kosa lake lipi? Oh, lipi? Kosa lake lipi? Ewe Mola, eh.
Kosa lake lipi? Oh, lipi? Dada Jo, dada Jo, kosa lake lipi? Ewe Mola, kosa lake lipi? Oh, lipi? Kosa lake lipi? Ewe Mola, kosa lake lipi?
Wewe bwana, wewe ni mwenyekiti.
Ndio, mimi Ndio.
ni serikali. Haiwezekani watu wapate matatizo katika mtaa wako.
Haiwezekani mimi.
Halafu watu wanaangalia tu.
Ndio.
Matatizo yameumbiwa watu, lakini sio kirahisi rahisi. Hivi kweli mtu anaonewa, mtu anapigwa makofi kila siku, mtu analia, watu wananyanyasika. Halafu wazazi wao wapo tu wanaangalia.
Haiwezekani, haiwezekani.
Mimi hapa nimekuja kwa sababu ya ankali. Mjomba wangu mimi ana matatizo.
Matatizo.
Tena na matatizo makubwa. Haiwezekani kila siku apate shida, kila siku apigwe tu anyanyasike.
Anapigwa?
Kwa nini sasa watu wamuonee hali ya kuwa wazazi wake wapo?
Nani anayemuonea huyo?
Kizungu.
Kizungu Ndo anampiga.
mume wake.
Ina maana Kizungu hana akili mpaka ampige mkewe.
Inawezekana pia hana akili. Si azae na kwake alafu ndo ampige.
Wewe unajuaje?
Mimi kila siku nipo kule nyumbani nafahamu. Na kila kitu nishaambiwa.
Sio kuletea habari za uongo uongo.
Sio habari za uongo, za habari zipo. Na hapa mimi nimekuja kwenye serikali. Na ndio maana naamini kwamba kila kitu kitakaa sawa. Nimekuja mwenyekiti. Huyu mtu tutamfanyaje?
Ankali wako wewe.
Serikali
na Kizungu yule ndo anayempiga. Basi wewe nipigie Kizungu.
Juzi tu tutatoka kumuozesha.
Subiri nipigie Kizungu.
Naam.
Nini?
Simu inaita.
Nani?
Sijui.
Ah, no.
Kizungu.
Halo?
Halo Mr. Kizungu. Mwenyekiti hapa, mwenyekiti.
Mwenyekiti?
Sasa nilikuwa nakuomba nyumbani mara moja, haraka sana na sasa hivi na shida na wewe.
Sawa. Nakuja. Dakika 10 tu.
Haya, asante, asante. Asante.
Sasa hivi.
Anakuja sasa hivi.
Yaani sasa hivi.
Kizungu anampiga mke wake ndio
anampiga, yaani nashangaa.
Mimba ya
Asante.
Karibu sana vijana wangu. Haya. Nimekuita hapa kuna shida. Bwana huyu kaja kanifuata. Anadai kwamba wewe unampiga mdogo wake kila siku kila siku kila siku unampiga. Hizo nini?
Unataka kujua shida, si ndio hivyo?
Sio mimi tu. Hata kijana wangu anataka kujua shida.
Mwenyekiti, mimi nakuheshimu sana.
Najua.
Na ndio maana hata kwenye uchaguzi nilikukubali. Naomba unisikilize kwa makini. Mimi sio kwamba sina akili. Sio kwamba mimi ni chizi. Mimi nina akili timamu. Na ndio maana nilikuwa nampiga yule mwanamke kwa sababu yule mwanamke mimi nilimuoa akiwa hana mimba.
Sasa kwa nini umpige?
Sasa kwa nini abebe mimba ambaye si ya kwangu?
Shida ni kumpiga, sio shida mimba.
Aise, mwenyekiti, mimi nilikuchagua nikijua una akili timamu. Kumbe ni bogus, bogus, bogus. Ovyo. Wewe utakubali kulea mtoto ambaye sio Ndio.
hana akili?
Mtapaharibu hapa. Sasa nini yule mwanamke kaingia ujauzito pasipo kukutana mimi kimwili? Mimba kaitoa wapi? Wewe ungekubali?
Ndio mpige makofi sasa.
Mwenyekiti, mwenyekiti, tena mwambie asinikoromee huyu.
Sasa bwana Sasa bwana Kizungu, tusikilizane basi.
Na alianzisha sasa hivi hapa.
Mimi sina kitu hapo. Tusikilizane basi. Sasa swala la ujauzito.
Kachukua uchafu wenu. Tena mwenyekiti, huyu nitampasua huyu.
Usinyoshe Usinyoshe.
Basi.
Nitapaharibu hapa.
Jamani, sikilizeni basi. Mimi si mwenyekiti.
Niko upande wa mwenyekiti.
Alafu mwenyekiti
niko upande wa mwenyekiti.
Nisikilize Si Mr.
Fanya chochote hapa sasa hivi.
Kizungu. Mimi ni mwenyekiti. Mimi ni serikali.
Mkifanya fujo hapa nitawafunga.
Ah, tunanijua.
Sitaki ugomvi hapa. Nakufahamu vizuri kabisa.
Mimi naweza nikampiga afu nikamlipa huyu.
Nimekuita hapa.
Jaribu, nipo kwenye mwenyekiti hapa.
Nimekuita tusolve tatizo. Sio kugombana hapa. Leta mgambo sasa hivi. Waje wakamate.
Sasa kwenye mambo ya hovyo kama hivi usio unaniita. Tena utapaona pachungu na wewe.
Bwana mwenyekiti.